La yadkhulul janna man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, haingii janna. Na hii ni waid shadid, makemeo makali sana. Haingii janna yule ambaye hasalimiki jirani yake na shari zake, haingii janna. Tunasema la yadkhulul janna. Hadithi za namna hii ambazo ni hadithi za waid huwa zinapitishwa hivi hivi, inabakia kwenye ukali wake hivyo hivyo, kwamba mtu wa namna hiyo haingii janna, ambaye jirani yake hasalimiki na shari zake, anaudhi majirani zake, anawasababishia matatizo mbalimbali jirani zake, hawana amani jirani zake kutokana naye mtu huyo. Kwa maana ya kwamba yani ai la ya'manu jaruhu shururahu, wametafsiri neno hilo kwamba yani jirani yake hasalimiki na shari zake.